Pole na matokeo kaka.
Asante.
Mpira bado umecheza dakika 90, matokeo mpaka sasa hizi naona ni 3. Vipi mchezo kwako umeonaje kama shabiki wa Young Africans?
Mchezo ni mzuri, ila kwa upande wangu timu yangu naona tumepokea kipigo, tumeweza kupoteza mchezo. Kwa kweli mchezo ni mzuri, isipokuwa na majonzi kupoteza pointi tatu muhimu. Mtani anazidi kuniongoza pointi.
Mpaka sasa ushapoteza jumla pointi 6 katika ligi kuu na mpaka sasa mtani amekuacha pointi 1. Je, mbio za ubingwa bado unaziona vipi?
Ni mapema mno kukata tamaa juu ya mbio za ubingwa. Ukijaribu kuangalia kuhusiana na ubingwa ni safari ndefu, bado tuna mechi nyingi na vile vile bado huyo mtani naye ana mechi nyingi, kwa safari ya ubingwa bado, matumaini ya ubingwa bado yapo. Napoteza mechi, sijapoteza ubingwa.
Paka kwa game kama ulivyotazama kama shabiki, ni wapi hasa Young Africans kwa siku ya leo mmefeli?
Kitu ambacho kimekwenda kutugharimu kwenye mifumo ya kocha, kwanza tumekuumia kwa Azizi Andabwile, tunaona pale ndo mipango ya Master Gamondi imeanza kufeli. Sabu ya lazima Aucho analazimika kurudi kucheza center half, hicho pia kimechangia kuanza kupoteza mchezo wetu, maana kiuhalisia Aucho sio namba 4, ni kiungo.
Ibrahim Bacca ana kadi tatu, atakosa mechi tatu ambazo tutaenda kukutana nazo hapo mbele. Unatazama vipi matokeo ya mechi ambazo zitafuata za Young Africans ligi kuu?
Juu ya mechi zijazo, matumaini ya kushinda ninayo mpaka kwa sababu wiki 2 zijazo ligi yetu itakwenda kusimama na wale wachezaji wengi ambao wako majeruhi na ndo ambao ni key player na wategemea, na imani atakuwa washapona, na mpaka kufikia tarehe 21 ama 22 nadhani ligi yetu itakuwa inaendelea. Mpaka muda huo yao yao Boka au ni watu na hao ni watu ambao wanachagiza kwenye ushindi wetu kwenye mechi ambazo tumetoka kucheza, na imani kwenye hizo mechi zijazo watakuwa wamesharejea, watakuja kuongeza nguvu na hawa waliopo.
Poa kaka, pole na matokeo.
Asante.